Oh yes, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Nataka nikuletee jambo jipya lililopo katika mfumo wetu wa PEPMIS. Tulifahamu katika video za awali tuliona kwenye mfumo kwamba unapokuwa umekamilisha subtask inabidi uje kwenye implementation, then uchague employee. Aha, tukaona ukifika hapo unaweza ukachagua subtask yako ukasema add progress. Nataka nikuonyeshe kitu kipya kimetokea kwenye add progress. Tulikuwa tukienda kuchagua completed, mfumo ulikuwa unakwambia add attachment, lakini saizi kutokana na maboresho ya mfumo hii unaweza ukiweka completed, sawa, inakuja mfumo inakwambia 100%, lakini ile option ya add attachment haipo. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka tu maelezo yako kwamba nimekamilisha kazi, yes and whatever. Sawa, kwa mfano mimi nimesema to be responsible for the day to day activities in the week. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba the subtask, sema vizuri, has done as, sawa. Naweza nikasema directed, naweza nikatumia maneno kama hayo. Nilifanya kama vile nilivyoelekezwa na bosi wangu, kazi imefanyika kama vile nilivyoelekezwa na bosi wangu. Kwa hiyo nitakuwa nimeshamaliza. Baada hapo nitasave. Kwa hiyo baada hapo basi utakuwa umesharipoti kazi kama imeisha, na mimi si save kwa sababu kazi hii bado sijaimaliza. Yes, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia channel yetu ya Moody Economics TV. Video hii fupi ni vizuri kuwafikia wengi zaidi, kwa sababu watu wengi wameacha kumaliza kazi zao wakijua kwamba wanatakiwa waandae ripoti. Kwa hiyo kutokana na maboresho hakuna tena maandalizi ya ripoti katika kukamilisha subtask. Thank you so much. Chini ya video hii kuna neno subscribe, ikuletea alama ya kengele na uiguse ili uendelee kupata mwendelezo wa video za zinazozalishwa hapa Moody Economics TV. Bye.